We maximize your potential.
Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Nitoga G Glory Gina tena. Bwana, leo kwenye pitapita zangu niko mitaa fulani hivi ya kati, nimekutana na brother, nadhani wengi mnamfahamu, Aniseti. Bwana, leo kwa mwonekano wake tu ukiangalia kuanzia juu mpaka chini, we mwenyewe utapagawa.
Chini bado.
Yaani mtapagawa. Anakwambia subiri avae, yaani hapa haijaisha. Haijaisha mpaka iishe.
Fresh.
We ukivaa ndo vizuri. Piga kwanza, anakupigia style fulani hivi ya kibabe sana. Afu mikononi hivi kama
Wani fegi hizo, niwashie fegi hizo. Niwashie.
fegi tatu kwa mkupuo. Washa fegi, washa fegi ni tatu kwa mkupuo. Bwana, mambo vipi?
Fegi imekataa kuwaka safi safi.
Uko fresh kabisa.
Kwenye mwezi.
Wanakuitaga Aniseti.
Naitwa Seti Ronaldo LAVIDA LOKA La Vida Ngote K Chizi Mbeba Lawama toto wa mwisho Masamia toto mwisho mkuu wa makazi wa mwisho Lucidius Kapapa UCS Dezonde Village Lycée.
Hilo jina limenipagawisha mimi mwenyewe. Wewe mwenyewe umesikia jina lina masaa matatu. Bwana Lavida, tuzungumzie kwanza nani yako leo.
Itakusumbua, mioshe ikusumbue.
Mosha inisumbui.
Oya washa hajawaka, imewaka moja, washa zote.
Washa zote.
Washa zote she.
Huu muonekano wako leo unaitwaje huu muonekano?
Au muonekano unaitwa nime design mwenyewe. Nime design mwenyewe na ukizingatia mimi designer.
Okay. Kwa hiyo hauna jina muonekano.
Muonekano ukiuangalia, unajua mpaka muonekano uwe na jina, inatakiwa umeiga kwa mtu. Mimi sijaiga kwa mtu. Kwa hiyo nimetengeneza mwenyewe, naweza kulipa jina tu muonekano wa leo.
Kwa mtu.
Ni LAVIDA LOKA's house, LAVIDA LOKA's outfit. Hii ni outfit nimetokea hivi toka asubuhi hivyo.
Okay. Hongera sana. Lavida Ruka kama unavyomuona outfit yake ni ya kibabe sana. Na siku hizi tunakuona kwenye muonekano wa design ya kitofauti kama hii. Sijui wewe unaweza ukatuambiaje hii kitu ulikuwa unakianzia tangu lini?
Nijaribu kufanya hichi kitu ilikuwa mwaka 2023. Ila kwa bahati mbaya nikawa nimefeli kutokana na nini? Familia ilikuja juu. Kwa mtoto wetu atakuwa na matatizo ya akili, tumeweka hospitalini, tukamtibisha sijui nini nini, ni wakanidhibiti. Lakini mwaka 2025 ndo nimeanza upya mpaka mwaka 2026. Nimeamua kufanya kitu ambacho nilichokifanya na ukizingatia sitojigamba sana, sawa, kwa sababu sinaga maneno mengi.
Okay.
Ni mtu ambaye nimetrend ya mwaka 2025 mwaka 2026, hakuna mtu ambaye ametrend kama mimi.
Na 26. Kama wewe, hiyo ni kweli kabisa. Huku kwetu Nyarugusu hakuna mtu ametrendi sana ukiachana na wasanii, lakini pia tukiangalia tukiachana na masuala ya kutrendi, we ni mtu ambaye kwa zamani ulikuwa na tuseme sapampa kwa Kiswahili kilichozoeleka kwa sasa hivi. Sijui kwa sasa hivi uko kwenye hali gani? Watazamaji wanatamani kujua kwa sasa hivi uko kwenye hali gani, kwamba sapampa bado ipo au pochi limetoboka?
Pochi alijachina. Sasampa, sasampa, twende sasampa, sasampa, sasampa.
We.
Akuwaga lambo au vipi? Kama ni pesa, wasikia pesa sio kwamba unajua pesa inaweza kaepo. Unajua nini? Pesa huja na kuondoka.
Okay.
Lakini katika swala la kuondoka pesa, mimi ni mtu ambaye sijawahi kukosa 100,000 mfukoni hata siku moja.
Yeah.
Sijawahi kukosa, hata kama nitakuwa sina cash inaweza kuwa ipo kwenye M-Pesa vipi? Yaani ni mtu ambaye anamiliki pesa nyingi sana kipindi hicho.
Okay.
Mwaka 2020, 2019 kuendelea. Lakini mwaka 2023 pesa zilipotea kiasi kwamba kama unataka tuzungumzie tunaweza tukazungumzia.
Okay.
Na hicho kitu nishakizungumzia na nitakizungumzia tena. Sawa. Mimi ni mtu kwanza mpambanaji, mtafutaji, kuzalisha pesa ndio kitu changu.
Ni kweli.
Sawa. Sasa katika utafutaji niliingia Dar es Salaam kipindi hicho. Niliingia milioni 21 I think, kama sijasahau. Naenda kuchukua simu. Mtu wa kwanza kuuza simu waterproof kambini alikuwa ni mimi.
Okay.
Nilikuwa nauza waterproof inaitwa Akos. Yaani nilichukua tatu I think nikaziuza. Na nilikuwa napata faida kubwa, simu moja nikiuza naweza kupata faida 150,000.
Faida kubwa sana.
Faida kubwa 150,000 kwa simu moja ni faida kubwa. Kuuza simu kubwa, simu 10 kuna 1,500,000 ya faida.
Yeah.
Sasa nikachukua simu tatu nikauza. Nimeenda Dar es Salaam kuchukua simu 20 nikapigwa. Mtu amempa pesa akanichukulia simu akapotea, disappear.
Anakupiga.
Nikasema sawa, nikarudi nyumbani kambini nikachukua milioni 21 nyingine. Nikaingia Dar.
Sasa kuna Mnyamwezi, si Mnyamwezi mshamba atajua mwenyewe kama atanitazama kwenye kamera bana, nimekumind. Naenda kutafuta, naenda kupata.
Anaitwa nani?
Asiwezi kumtaja jina kwa salama yake kwa sababu kuna watu wananifuatilia, kuna mameneja wapo Marekani, watu wengine wanaweza kumfanyia kitu ambacho sio kizuri.
Okay.
Sasa mimi ila mimi nikiona naye naweza nikaongea naye, tukaangalia tuweka kisawa.
Mkaweka kitu kiko.
Kwa hiyo alinipiga milioni 21, I don't give a fuck because ni pesa ndogo sana. Sasa ilivyotokea hivyo nikarudi kambini. Nimerudi kambini nishapiga milioni 42 hiyo. Milioni 42 imetembea.
Okay.
Nimerudi kambini imebaki milioni 5. Milioni 5 ilikuwa imebaki. Milioni 5 ilikuwa imebaki haipo. Mke hayupo na watoto hawapo, nikachanganyikiwa. Sasa nafanya kitu gani? Nikakaa ndani kama miezi mitatu, I think kama miezi mitano sijatoka. Mimi ni mtu ambaye nimekaa miezi mitatu nimekadiria, nimekaa miezi mitatu ama mitano ndani.
Ndani bila,
Silijui jua, siuoni mwanga, nipo ndani kwangu nimejifungia.
yani ilikuwa ni kama maisha ya kijela jela.
Ile karantini. Karantini watu wanaweza kukaa wiki mbili, lakini mimi nikaa miezi mitatu, miezi mitano kuendelea.
Okay.
Nikaja, mvute kidogo.
Ah, La Vida.
La Vida Loca aka Chizi Mbeba Lawama.
Okay.
Sasa hivi wanaita La Vida Ngote, La Vida Ngote, mtu ambaye ana pesa. Anyway, tuendelee.
Ana pesa. Okay.
Nilivyokaa miezi mitatu, miezi mitano ndani, nikasema haya sio maisha. Ila kuna kakaangu mmoja alikujaga kunitoa, akanambia mdogo wangu, hata kama ni pesa, pesa zimetoweka, unaweza kupata pesa zingine, toka ndani tafuta utapata pesa zingine. Akaja, alikuwa anatembelea kila siku, anakuja, bana mdogo wangu vipi? Mimi hapo nimekaa, mimi na TV. Akija tunaongea, akiongea mimi na pause, nikiongea mimi na pause na play. Anambia bana sio maisha. Alafu ilifika wakati macho akaanza kuniuma, mishipa ya kichwa nini.
Okay.
Akaniambia bana toka. Akanitoa siku ya kwanza, akasema poa. Nimeona mwanga, nikakaa nje. Nikasema napambana nipateje pesa. Nikasema hapa natakiwa, biashara zimekataa, nafanya biashara ya mtandao. Nikaanza posti content zangu nini nini, zikawa haziendi.
Okay.
Hadi ikafika kuna wakati mtu alikatisha tamaa, akaniambia bana unapost upata viewers 400, 200, wenzako wapiga 20,000, 21,000.
200, 100.
Nasema mwanzo ni mgumu. Nitafika tu. Mimi nitapambana mpaka sasa hivi ni mtu ambaye anaweza kutazama na watu 197,000, 200,000 Instagram na Facebook, kitu kikubwa.
Yeah, ni kweli.
Sasa ni kitu ambacho naweza nikasema watazamaji tupambane. Unaonitazama usikate tamaa. Mimi nijikatiaga tamaa nikakaa ndani muda mrefu.
Okay. Lakini kuna watu wakaja wakakutoa. Lakini pia kama ulivyomsikia anakuambia kwamba amekaa ndani miezi 3, kitu ambacho sio cha kawaida kwa sasa hivi. Baada ya kutoka ndani ndio uliamua kufanya hiki ambacho tunakiona sasa leo, kutengeneza outfit ambazo zitakupeleka viral.
Hapana, baada nilipotoka ndani, yaani nilikuwa na nguo nyingi sana. Ikafika wakati nikawa sizivai kwa sababu nilijiona nimekata tamaa. Hakuna mtu ananipenda, dunia imeniegemea, nikasema ikafika wakati yeye ameenda akitoka anapata mademu. Sasa kwa muonekano, mwanamke ni muonekano, mwanamke ni pesa. Sasa nikienda naye sehemu, tumeenda kwenye bar, tumeenda klabu, naonekana kama chawa, nikasema hapana. Nikaanza kutupia. Nilipotupia nikasema fresh. Tukakaa, tumekaa, tumekaa, tumeondoka. Sasa nikasema hapa nifanye kitu gani? Nikaingia kwenye uigizaji.
Okay.
Uigizaji tukacheza Chozi la Mnyonge, ilikuwa ni Isha Films. Tumecheza pale, imeshindana kutokana na nguvu yangu. Mimi ni mtu ambaye na contact zaidi ya 6,000. Nikiposti link lazima watu wataview.
What have you, yeah.
Sasa walivyoview pale walishinda 350,000. Sasa 350,000 management ikanidhulumu, sikupata hata 100. Nikaona sijapata hata 100, nikasema thanks.
Pole sana.
Nikasema hivi, si pesa imepigwa. Sasa uigizaji naona kama vile hauendi, afu management haijakaa poa. Madirector ndio hivyo, nikasema basi poa. Nikawa content creator, nikaenda studio nikarekodi ngoma zikutoka. Yaani niliwahi kurekodi mwaka 2022, nimeenda studio nimerekodi wasanii mbalimbali. Nilitoa ngoma kama 7 na bonus moja hazikutoka mpaka sasa hivi ipo studio Kasako pale. Nikasema poa, uigizaji, kuimba vyote naona kama vile haviendi. Nikaamua kuwa content creator na sasa hivi yaani Mungu ana bless, ni mtu ambaye anaweza nikapata milioni 2 kwa mwezi. Milioni 2.
Okay, hongera sana. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba muonekano wa David Aruka kwa sasa hivi David
Sio Davida. Hebu sema La Vida Loca.
Ravida. Okay. Ravida kwa sasa hivi ni muonekano ambao kiukweli unashtua wanaume wengi kwa sasa hivi kwa sababu outfit ambazo unazipiga siku hizi ni outfit za kike sana. Maneno kama hayo wewe huwa unachukuliaje na unawaambia nini wale ambao wanakuambia maneno ya design hiyo?
Kitu ambacho naweza nikakwambia sawa, muonekano wangu sasa hivi ni watu ambao wana complain sana hadi nishaona Nyarugusu trending sijui Nyarugusu vizi, sijui Nyarugusu trending wamenipost.
Wanasema kwamba watanichukulia hatua. Sasa kitu ambacho hakijui, sawa? Yaani matusi ni mengi, comment nazisoma, najibu, zingine sijibu. Kwa sababu unaponitukana mimi, sawa? Unapokuwa umeniongelea mimi, comment yako wewe ni kitu kikubwa kwangu. Usipo comment mimi siendelei. Sasa wewe comment matusi, nitukane unavyojua. Muonekano wangu mimi, sawa? Una limit yake na huu muonekano una kibali chake. Muonekano wa kibali. Yaani sitaongelea serikali kwa sababu serikali ukiwa unaiongelea sio kwa uzuri ama kwa ubaya unaweza kuchukulia hatua. Vipi? Anyway, kibali kipo cha muonekano huu, sawa. Kibali kipo cha matusi, naweza nikawatukana mpaka ukacha. Kukacha kukakucha ukakucha eh. Sasa nikatukana tukashinda hapa matusi matusi mengi. Matusi na kibali chake, muonekano wa kibali chake, video wanazotengeneza na kibali. Yeah, ndio hivyo. Kwa watu wanaongelea vibaya waendelee. Wana comment vibaya waendelee, nitawajibu baadhi, wengine sisi kuwajibu kwa sababu kuna zile shit mtu akutolea shit unashindwa kumjibu, unajibu nini? Yaani kwamba sio kwamba mimi sijui kujibu. Yaani nataka najua kujibu mimi. Hata hapa unaponiuliza unachoniuliza na kujibu kile kile.
Yeah, ni kweli.
Hivyo yani, yeye waendelee tu.
Hakuna baadhi ya watu wanasema kwamba hey, huyu jamaa kweli ana wazazi, maana vitu ambavyo anafanya it's like ana yuko peke yake tu.
No, I'm not alone. I got parents and siblings, wengine wapo Canada, Msumbiji, Kenya. Mimi na wazazi wapo, japokuwa mpaka sasa hivi sija confirm kwamba babangu ni nani, kwa sababu mama mwenyewe ananichanganya, babako fulani, babako fulani, babako fulani.
Wewe, kwa hiyo yani hii hapa ni ndefu sana, tusiingie sana huko. Lakini mi natamani nijue ni nini Chizi Mbeba Lawama anakipenda sana, yani sana ambacho yani kiukweli akisikia tu yani kwa vyovyote tu kinampagawisha.
Chizi Mbeba Lawama anapenda muziki.
Okay. Unaweza ukatuonyesha kidogo unapenda design gani?
Penda muziki.
Unapenda kuimba, kucheza au unapenda kufanya nini? Tusikie.
Hapa kucheza ilikuwa haitoshi, labda niimbe kidogo.
Okay,
Kwa sababu kuna wimbo ambao naupenda na nishafanyia remix yake. Sio mmoja tu, muziki miwili.
Okay. Tupe kidogo.
Kidogo. Sauti inatengenezwa. Yaani sauti ikiwa mbaya, watazamaji eleweni, kwa sababu unapotumia pombe, sigara. So hata wasanii wakienda studio hawezi kutumia sigara wala pombe. Nimeshatumia pombe toka asubuhi. Ila nitaimba kutokana na uwezo wangu, autotune ikiwepo itakuwa ni kali.
Okay.
Nitaimbia wimbo ambao naukubali kwenye maisha yangu yote. Sawa.
Guys, nadhani mnamsikia kijana anaenda sasa kuimba. Natamani huko nyuma nisikie vibe la kutosha kutoka huko, ukiachana na ile ambalo anatupa yeye. Chizi Mbeba Lawama, mic ni yako.
Mic ni ya kwangu. Hebu twende. Nipige remix ama nipige original?
We.
Original. Okay. Mie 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 mie. Ah, mie mie mie. Sasa hiyo ni remix, naenda original. Ule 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 ule.
Jamani, twende.
Ah, Ule ule ule. Twende. Ah, my nationality is Congolese. I'm a refugee in Tanzania. Don't leave me. Hold me, Papa God. All dreams I get, remember to the world. One day was me Wasafi TV, doing interviews on a clouds. I got the winning for BT. E O O O. Yeah. Give me Papa God. One day collab on a banana boy.
Jamani, mbona hamna vibe?
Protect me, Papa God. Fire them my enemy. It's my time to go internationally. It's my time to go to the world. Twende, don't surrender. I'm a soldier, never give up. Oh.
We.
Kila vita nitapambana, cha ofugaro. Ekelebe e le abase botangala e shilambel ekelebe ebelebe ekelebe e.
Umetisha sana. Umetisha sana kama mnavyosikia guys, ya vibe lilikuwa ni la kutosha sana.
Aza,
Chizi Mbeba Lawama amepiga kitu fulani hivi cha Kinyamwezi. Kwa nini umependa huo mwimbo afu umeniambia kwamba ulitoa kabisa na remix yake?
Ule wimbo ni kama kanitolea mimi. Ule wimbo nimekuwa ni wa kwangu. Nikiwa namsikiliza na feel the feelings kwamba ni wimbo wa kwangu sababu Mimi ni mtu ambaye nimeenda kimataifa zaidi sasa hivi.
Okay.
Dunia nzima nanitambua.
Okay.
Sijaenda Wasafi wala Clouds FM, lakini dunia.
Dunia
Ukienda Facebook, video ya kwanza ya kwangu, ya pili ya kwangu, ya tatu ya kwangu, ya nne ya kwangu. Ni mtu ambaye anaposti video hivyo. Mimi ni mtu ambaye naposti video hata tano kwa siku. Hakuna mtu anayeweza kuposti video tano kwa siku. Content tano kwa siku hayupo. Sasa hatujamaliza, nitawaimbia tena. Sawa, nitawaimbia wimbo ambao naupenda pia, ni msanii anaitwa Mbosso Khan.
Okay.
Mwindi wa Kusini. Alafu nipige remix ama nipige original?
Ah, ni wewe tu tupe.
Sasa mimi nawapigia remix ya kwangu.
Okay.
Sawa? Twende. Kama usinamaliza kurasa kukusifia, misifa naiona Chadema wakinichukia, Therusi sira nazopata Samia filimia, mkimbizi ukuta wa ukimbizi na uparamia, na kama ukimbizi ni chupa la bia ni pesara nwendevi. Twende. Mama Samia, nomba uraia, Burundi sipawezi, mimi nomba uraia. Pawa pawa naishi wa pawa, Warundi kukimbizwa, fukuzwa, kufukuzwa, kufukuzwa.
Ah, umetisha sana. Labda unaweza ukawaambia nini tukienda kumaliza, unaweza ukawaambia nini watazamaji wetu, lakini pia na watu ambao wanakufuatilia kwa sasa hivi, kitu gani cha mwisho unaweza ukawaambia?
Cha mwisho bado, mimi nataka kuwaimbia leo kidogo.
Leo nataka
Mimi nataka niimbe wimbo mwingine mmoja wa mwisho. Ni wimbo ambao niliuandika mimi mwenyewe. Ni wimbo ambao niliuandika kipindi ambacho nataka kuoa. Anyway, ni mtu ambaye anachati na Diamond sasa hivi. Chati na Diamond Platnumz na tumechati. Nikamwambia blaza, mimi nataka kuoa, nataka nikuandikie wimbo ambao utaimba kwa sauti yako kwa sababu wewe ni maarufu sana na ni star, superstar, utaenda mbali. Nikasema mimi nataka niandike wimbo afu nitakutumia, utarekodi, utanitolea huo wimbo wakati mimi nimeoa. Sikumbuki ni tarehe gani. Twembe. Naona tuimba vipi? Hapa nashika sawa?
Ah, shika kabisa.
Hapa au vipi? Hapa napata feeling kwanza, pata feeling. Feeling kwanza, ngoja nipate feeling kidogo au vipi? Ni utoto tu, ila mie kwako sipindui, no maana usiku nkinuna najichekesha asubuhi. Ni uchizi tu, ni utoto tu, ila mie sio fala, no maana usipopokea simu siwezagilala. Mmenifunza tofauti ya kupenda na kupenda. Yesu. Ah, tupo live eh.
Ah, anaweza akalia bwana. Mimi naomba tumalize kama hivi, nadhani mmemsikia na kama alivyowaambia bwana, hii hapa ni ya Kinyamwezi zaidi. Nyie ambao mnamsema msemeni sana, na mimi sina la ziada. Naitwaga G Glory Gina na hapa ni Michael Bella Media. Thank you, bye bye.
Bella Media, we maximize your potential.